Itoshe kusema serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa ikiwekeza sana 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 katika sehemu ya elimu. Nafikiri ni sekta ambazo Mheshimiwa Rais kila kunapokucha anazifikiria namna ya kuzipaisha na kuziboresha. Sasa baada ya kuwa serikali inakamilisha sehemu ya miundombinu, sehemu ya sera na miongozo mbalimbali, lakini pia ajira za walimu, lakini katika eneo la msingi na sekondari tuna mafanikio makubwa sana kwa miaka mitatu iliyopita. Moja ya mambo ya kuepusha mdondoko wa watoto mashuleni ni pamoja na uwepo wa programs, mikakati na mipango kwenye mashule zaidi ya mambo ya kielimu na kitaalamu ya kuwavutia watoto kwenda shuleni. Mathalan michezo, wangapi wanakubali? Yaani shule ambayo kuna timu ya mpira, kuna bendi, wanacheza bendi asubuhi pale na yeye ndio bendi master na nini. Mtoto huyu anaweza akapenda shule, sio? Kwa sababu anashiriki kwenye nini? Kwenye bendi. Kwa sababu yupo kwenye timu ya netball ya shule. Kwa sababu yupo kwenye klabu ya mazingira ya shule. Tukaweke mikakati ya kudhibiti maadili na kuzuia maadili yasiyo ya kwetu yasiingie katika mashule yetu. Nalisema kwa ujumla, lakini nalielekeza kimahususi kwenye shule za boarding. Tujielekeze kudhibiti maadili yasiyo maadili ya nchi yetu kupenyezwa katika mashule yetu. Jambo la tatu nataka niligusie, ninapokea na ninaidhinisha maombi mengi ya kinachoitwa kuandaa kambi za madarasa ya mitihani, michango ya wanajamii. Lakini kwenye hayo makambi yaliyoanzishwa, na nichukue nafasi hii kupongeza shule nyingi zimeanzisha makambi kwa madarasa ya mitihani. Tuwapigie makofi mengi sana. Ninafikiri ni kama shule 8 tu hivi ndio bado hawajaanza makambi, and we have a list. Na baadaye tutaomba wadau kwenye maeneo hayo mkatusaidie ili nao waanze.
Unapokwenda kujinasibu wewe ni jiji, lazima sekta zote uongoze. Makao makuu unaleta fursa nyingi Dodoma sana. Kwa hiyo lazima tupigane kufa kupona, watoto wa Dodoma wasome vyovyote vile. Wanasemaga afe kipa afe beki, mpira lazima ufike. Yaani watoto wa Dodoma awe anatoka Kikombo, awe anatoka Chihanga, awe anatoka Mbalawala, lazima wasome. Jiji la Dodoma mkiliangalia kwenye bajeti zake, tunapeleka kujenga shule shikizi, kujenga shule. Mheshimiwa Rais ametupa fedha watu wa Uviko wakati ule, anaendelea kutoa fedha. Leo tuna fedha nyingine milioni 180 imeingia wiki iliyopita kwa ajili ya kujenga mabweni, lakini yeye hawezi kumbeba mtoto akamuingiza darasani. Hiyo ni role sasa sisi ya watu wengine wadau. Ili itokee nini mwisho wa siku? Itokee tuna vitu vingi Dodoma vinakuja. Kuna ujenzi mji wa serikali, lakini kuna ujenzi kona kona zote. Watakao compete, watakao kuwa na uwezo wa kuingia kwenye maeneo hayo ni watu ambao wako vizuri kwenye elimu.